Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh,
You are Yahweh.
Alpha.
Alpha and Omega.
Oh, yes.
You are Yahweh.
Oh,
Alpha and Omega.
Father, we worship you. Yahweh. Yahweh. Ibo Saikayama. Yahweh. Yahweh. Oh, Sayama. Kele Boseke. You are Yahweh. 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 You are Yahweh. Kalabosiki. You are Yahweh. Alpha, Alpha and Omega. Kabarila Seke Bayan. Yes, Kayamo. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. Ah, hey. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Kodo boka seke. Ekayamo sekele mayandare. Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. Yeah.
Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Funika tu macho yako. Alafu achilie moyo wako kwa Mungu. Fungua moyo wako kwa Bwana. Fungua tu moyo wako kwa Bwana. Yes, Lord. Anza kutamka kwenye kinywa chako maneno ya shukrani kwanza. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunithamini. Asante kwa kunipa hii neema, e Bwana. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Mimi ni nani mpaka ninaishi leo? Hebu utambue hiyo neema ya Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu asante. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwaminifu na mtakatifu sana. Kimbilio na msaada wangu. Sina mwingine zaidi yako. Niende kwa nani? Nikimbilie kwa nani? Nimlilie nani? Nimfuate nani? Nani aliye kimbilio langu? Nani aliye msaada wangu? Ni wewe peke yako, anayenifaa, mwenye kuniwezesha, mwenye kunipigania, mwenye kuniinua, atakayenisaidia ni wewe peke yako. Hujawahi kushindwa na jambo lolote. Yesu wa rehema, Yesu wa rehema, peke yako Bwana, peke yako Yesu. Tumekukimbilia wewe kama maandiko yasemavyo. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako. Yesu wa rehema, jioni ya leo tumeijia madhabahu yako, tumekukimbilia wewe, tumekufuata wewe, tunakuhitaji wewe, Yesu wa rehema. Nyanyua sauti yako, nyanyua sauti yako, nyanyua sauti yako, nyanyua sauti yako. Yesu ndio Bwana. Nyanyua sauti yako ya ibada, nyanyua sauti yako ya ibada. Mpe tu Mungu ibada. Anastahili yeye peke yake kusifiwa, anastahili yeye kuabudiwa peke yake. Hatukustahili chochote tulicho nacho leo, hatukustahili. Tumestahilishwa, tumestahilishwa bure. Angehesabu makosa yetu tusingestahili. Angehesabu matendo yetu tusingestahili. Angehesabu maneno yetu tusingestahili. Angeangalia historia zetu, angeangalia historia ya baba yako na mama yako, angeangalia historia ya familia, usingestahili. Upo leo ni kwa sababu ya rehema zake, ni kwa sababu ya neema yake, ni kwa sababu ya upendo wake, ni kwa sababu ya huruma yake. Mwambie Yesu asante. Yes, Lord. Yesu kimbilio, hujawahi kuniacha.
Hajawahi kuniacha.
Yes, Lord.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Hebu muadhimishe Mungu tu, imba tu, ndio, imba tu.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Yes, Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Mahali pa kujificha.
Anajua shida zangu, yeye atazitatua.
Jesus, Jesus.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Abudu, usimwangalie mtu, abudu wewe mwenyewe.
Yesu kimbilio,
Abudu mwenyewe tu.
hajawahi kuniacha.
Jesus, Jesus.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Anastahili ibada.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua tabu zangu, yeye atazitatua.
Yes, Lord.
Bila Yesu mimi ni Yesu kimbilio,
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
hajawahi. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha.
Yesu mwamba, mahali pa kujificha.
Yesu kimbilio, hajawahi niacha.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Yesu mwamba wangu, Yesu mwamba wangu, anajua shida zangu, atazitatua.
Yesu mwamba, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua.
Bila yeye, bila yeye,
Bila mimi ni mtu.
Yesu kimbilio, hajawahi niacha.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha.
Yesu Bila wewe Bwana wangu we
Ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka
tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu we. Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Yote kwangu.
Hey, Yahweh, ningekuwa wapi kama si wewe? Hey, Yahweh, hey, Yahweh, Hey, Yahweh, ningekuwa wapi kama si wewe?
Yote kwangu.
Hey, Yahweh, Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Yeah.
Hey, Yahweh, Yahweh, ningekuwa wapi? Hey, Yahweh, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, Yahweh, ningekuwa wapi? Inua tena mikono yako juu alafu uimbe kwa sauti yako. Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, ninge mwambie hey, Yahweh, hey, wewe ni hey, Yahweh, kama sio wewe. Hey, Yahweh, wewe ni hey, Yahweh,
Ningekuwa
hey, Yahweh, hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, ningekuwa wapi?
Nyanyua tena mikono juu kwa Bwana. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Funika tu macho yako ukisikia kunena nena, ukisikia kuomba omba. Kuna nguvu za Mungu zimetufunika hapa jioni ya leo. Jesus, Jesus. Kuna yule aliyenipenda
Si kwa ajili ya mali,
Yes, Lord, ndio Bwana.
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
Tafakari Mungu alivyokupenda. Mfanyie Mungu ibada, usikae kimya, mfanyie Mungu ibada.
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Oh, sijaona kwa. Yes, Lord.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Hata kaa tuchoke wala hata kaa tuache.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali mapungufu yangu,
Aliyenipenda. Jesus. Ukisikia kulia lia, kuna machozi ambayo Mungu atakujibu jioni ya leo.
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Ukisikia tu kulia wewe lia, usizuie. Usizuie machozi yako ndio.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Wala sinzi. Yes, Lord.
Kuna yule aliyenipenda, kuna yule
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
aliyenipenda, si kwa ajili ya mali. Huyu Yesu alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo,
alinipenda wala hakujali udhaifu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengi.
Huyu halali wala hasinzii, hata leo
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Sikumtafuta mimi,
Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu.
Upendo wake Yesu,
Nikawacha dhambi,
makosa yangu,
Yesu alinipenda wa kwanza,
nikamwamini
yeye anisamehe dhambi.
Upendo wake,
Upendo
Danganya Baba.
Busakaria. Yesu
Huyu Yesu, Yesu ninamupenda, ninamupenda Yesu.
ninam Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Huyu Yesu ninamupenda sana, hawezi niacha kamwe. Huyu Yesu, huyu Yesu, Yesu ninamupenda sana.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Oh, yeah.
Yesu, huyu Yesu rafiki
Huyu Yesu ninamupenda sana, hawezi niacha, hawezi nichoka, hawezi nisahau. Huyu Yesu, huyu Yesu. Inua mikono yako juu zaidi, mwambie tu ninakupenda, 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 ninakupenda.
Mantarabasaya Robosaya karamandobosa Karabasaya mandarabasaka.
Yesu, ninakupenda, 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 ninakupenda.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Mantorobosika Ramandarabasaya mando Rikapasikara mandobo Rimandarabasaya mondorobosaka.
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Endelea kushukuru, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Karabosakaria mandara baba baba.
Yesu Kristo Bwana wangu, Yesu Kristo,
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Yesu Kristo Bwana wangu,
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Yesu Kristo Bwana wangu,
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Yesu Kristo Bwana wangu.
Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema.
Yeah.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Yesu, Yesu, huyu Yesu wewe,
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Yesu, Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
huyu Yesu, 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 huyu Yesu wewe, ninamupenda.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Oh, Yesu, huyu Yesu, Yesu, Yesu,
Yes, Lord. Yes, Lord.
huyu Yesu hawezi niacha.
Ninampenda.
Huyu Yesu, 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 Yesu,
Ongeza sauti tena. Yesu.
huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu,
Yes, Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana. Yesu, huyu Yesu ninampenda.
huyu Yesu. Inua mikono yako juu bila vyombo. Nataka uimbe kwa sauti yako bila vyombo. Nataka uimbe kwa sauti yako. Mwambie tena, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Mwambie Yesu, Yesu ninakupenda. Yeah.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Mwambie asikie, Yesu, Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
huyu Yesu. Mume anaweza kuniacha, Yesu hawezi. Yeah.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Ninamupenda. Bosi anaweza kunichoka, Yesu hawezi. Yesu, yeah.
Yesu,
Huyu mke anaweza nichoka, Yesu hawezi.
Yesu,
Yesu, huyu Yesu
huyu ninampenda. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Naomba uketi kwenye uwepo wako. Asanteni waimbaji. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe.
Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Hiyo amen haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane wale walio hai. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kipekee kwa ajili ya siku hii ya pili ya maombi yetu ya mwezi huu wa 8. Tunapoelekea mwishoni mwezi wa 7, sorry, tunapotafuta mwezi wa 8. Hata sasa Bwana ametusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mwezi msingi wa nusu ya pili ya mwaka. Nimesema ni kama mpira. Wale waangaliaji wa mpira wanajua kipindi cha pili ndio kipindi kinachoamua matokeo. Yaani hata kama kipindi cha kwanza umefungwa goli 10, ila unajitia moyo kipindi cha pili ndio kinaamua nini? Matokeo. Na mimi ninakutamkia kwenye hii madhabahu yenye upako wa Mungu, kipindi hiki cha pili we lazima utoke mshindi. Yaani iwe mwezi wa 8, iwe ni wa 9, iwe ni wa 10, yaani liwalo na liwe, mwaka huu kuna watu mtamaliza na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini mpigie tena makofi Yesu mengi kabisa. Ongeza na vigelegele na shangwe kwa Bwana. Hebu nyanyua mikono yako miwili kwa Bwana. Nyanyua tu mikono miwili, miwili kabisa. Nasikia kutamka manifestation hapa kwa ajili ya watu. Tamka, nyanyua mikono yako miwili. Nyanyua tu mikono yako miwili. Mimi ninatamka katika jina la Yesu. Huyu Yesu tunayemtumikia, huyu ambaye hajawahi kutuacha, huyu Mungu ambaye tumefanya naye agano Januari ya mwaka huu, huyu Mungu ambaye tunamlilia kila mwezi, tunakuja kwenye hii madhabahu kulia hapa na kuomba, huyu Mungu ambaye hajawahi kuwa na upendeleo, huyu Mungu ambaye anaangaliaga, huwa hana upendeleo, ni Mungu wa haki. Kwa kuwa umejitoa, kwa kuwa umeutoa muda wako, kwa kuwa umeamua kutii na kuja kuomba, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Umalize mwaka huu kwa ushindi, umalize mwezi huu kwa ushindi. Natamka baraka ya mwezi wa 7 iwe juu yako, natamka baraka ya mwezi wa 8 iwe juu yako, natamka baraka ya mwezi wa 9 iwe juu yako, natamka baraka ya mwezi wa 10 iwe juu yako, baraka ya mwezi wa 11 iwe juu yako, mpaka Disemba iwe juu yako. Utakapomaliza huu mwaka uwe wa ushindi kwako. Yale uliyoyasubiria kwa muda mrefu, acha Yesu akajitukuze, akakupe katika jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ofisi yako ukawe mshindi, kwenye familia yako ukawe mshindi, kwenye afya yako ukawe mshindi, kwenye ndoa ukawe mshindi, kila ulitendalo ukawe mshindi katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu kama unaamini kabisa. Jesus, Jesus, Jesus. Kwa kuwa hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Hatusemi kwa sababu ya sauti zetu na maombi mengi, tunasema kwa sababu tunamwamini Yesu. Hajawahi kushindwa. Aliyeshinda kifo na mauti atakushindia na wewe. Uwe na moyo mkuu, utaivusha familia yako, utaivusha ofisi yako, na dunia nzima itajua kuna mtu ana jina kama la kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amini katika Bwana, na Mungu aliye mwaminifu akutendee kwa ukarimu. Nyanyua mkono mmoja tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru uliyetupa siku njema ya Jumanne tarehe 26 ya leo. Mungu, unalo neno kwa ajili yetu. Kwa kuwa upo, unaendelea kuishi. Roho Mtakatifu, Roho mwema, atamia hizi nafsi na hii mioyo iliyonyanyua mikono yao juu. Nyunyiza baraka yako ya utayari na uelewa katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Nataka kuendelea moja kwa moja na neno la Bwana, halafu tutatangaziana mengine pale mwishoni. Katika wiki hii tunapomaliza huu mwezi wa 7, tuna kichwa kinachosema tua mzigo. Tua mzigo. Tua mzigo. Hicho ndio kichwa chetu cha maombi katika wiki hii na siku hizi 5, leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi haya ya kumaliza mwezi. Ni maombi ambayo tunafanya kila mwezi kwenye madhabahu hii, na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo ninaamini kabisa kuna kitu Mungu atakifanya kwako. Lengo la somo hili, tunataka tupeleke mizigo binafsi kwa Yesu ili kwamba Tuwe huru, ili kwamba tuwe huru. Na tunasimama na kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28. Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Na maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu sema, nami nitawapumzisha. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5, waraka wa kwanza wa Petro au Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro au wengine wanasema Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye. Hebu sema mkimtwika yeye. Sema kwa sauti, mkimtwika yeye. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Nikuongezee tena leo Zaburi ya 68 mstari wa 19, Zaburi ile ya 68 mstari wa 19, Zaburi ya 68 mstari ule wa 19 unasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Hebu sema, hunichukulia mzigo wangu. Anasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu, na Mungu alibariki neno lake. Jambo la kwanza ambalo nilisema jana, nilitafsiri tunapozungumza juu ya mzigo, nikasema ni hali ya kulemewa na kubeba kitu ambacho kimekuwa mateso au maumivu kwako. Ni hali ya kulemewa au kubeba kitu ambacho kimekuwa mateso au maumivu kwako. Wale waliokuwepo jana tuliishia kwenye hiyo pointi, alafu nikazungumza pointi moja tu nyingine, nikasema kwamba mzigo mkubwa wa muombaji yoyote kama mimi na wewe, mzigo wetu wa kwanza ni idadi ya maombi ambayo tumeshayaomba alafu hayajajibiwa. Huo unakuwaga ni mzigo wa kwanza. Kwa nini unakuwa mzigo? Unakuwa mzigo kwa sababu wakati unataka kupeleka agenda nyingine kwa Mungu. Kwa mfano, ulikuwa unamuomba Mungu akupe kazi, haujapata kazi, hujaolewa pengine au hujaoa, na unamuomba Mungu, nataka unipe mwenzi wa maisha, kwa sababu tu bado hujapata ulichokiomba kwa muda mrefu. Hiki kingine utakiomba, lakini hauna uhakika sana, kwa sababu kuna eneo fulani umepungua imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio nikasema cha kwanza tuupunguze kwanza mzigo wa maombi ambayo hatujajibiwa. Tukiupunguza huo mzigo, tutaongeza imani. Mmenisikia ninachokisema? Narudia tena. Tukiupunguza mzigo wa idadi ya maombi, kama ulikuwa unaomba maombi 10, angalau mmoja likijibiwa utasema yes, Mungu yupo. Hata ukiongeza lingine kwenye maombi, basi utakuwa una imani ya kutosha. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaelewana hapo vizuri? Kwa mfano yule aliyetuma ujumbe, nyie mlioangalia kwenye groups, nimetuma yule aliyetuma ujumbe, sitaki tumjue ni nani, lakini yuko hapa, alinitumia message kwamba ametafuta kazi miaka mitatu. Miaka mitatu. Jamani, miaka mitatu. Kama huyu mtu ametafuta kazi miaka mitatu, hapo katikati atakuwa labda anatafuta kuolewa au kuoa au anatafuta kufanya biashara. Unajua akiwa anaomba haya mengine na ili huku bado linampigia kelele kwenye moyo. Labda anaombea mgonjwa au anaiombea familia yake, lakini bado kuna kitu cha kazi. Tulipofungua jana hapa tukaomba yale maombi leo kuelekeza ya mwishoni, ambayo leo pia tutayarudia tena kwa sababu tumeona yanaanza kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tutayarudia tena. Akapata email kwamba njoo kwenye interview kesho kutwa Ijumaa, yani ndani ya wiki hii, sio kama mnanielewa. Maana yake ni kwamba Mzigo aliyokuwa ameubeba miaka mitatu, Mungu ameanza kuingilia kati na kuuchukua huo mzigo. Miaka mitatu. Na mimi nina uhakika, kwa nini Mungu ajibu jana? Ni kwa sababu tumeomba. Sio kama mmenielewa. Na kwa nini amuite kwenye hiyo interview? Kwa sababu huyu mtu anavyoonekana ameapply kwenye interviews nyingi. Kwa nini amuite hiyo? Lazima hiyo nayo itakuwa ni kazi yake. Kwa hiyo mimi namwambia huyo mtu baadaye tuonane, tumshukuru Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba kama wamekuita kwenye interview, hiyo ilikuwa ni kazi yako, sio interview. Katika jina la Yesu, pokea na wewe uliyekuwa unatafuta kazi kwa muda mrefu, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Kwa hiyo mzigo ukituliwa kidogo wa maombi, unapata imani ya kuendelea kuomba. Na ndicho ambacho wiki hii tunakitafuta. Kwa sababu kama ni kuomba, Bwana tumeomba na tumeombea vitu vingi, lakini kile ambacho tunakitafuta, tuanze kuona majibu ya maombi ambayo tunaomba. Tunaenda sawa, watu wa Mungu? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jambo lingine leo, andika point kadhaa, nitakupeleka kwenye pointi kadhaa kama 4 tena leo tuongezee, zitatusaidia sana. Jambo lingine leo, andika, mpaka umekuwa mzigo. Kumbuka tulitafsiri juu ya mzigo kwamba ni hali ya kulemewa au kubeba, na kubeba kitu ambacho kimekuwa mateso. Sasa mpaka umekuwa mzigo, maana yake umekaa kwa muda mrefu na pengine hakuna mlango unaoonekana kuleta tumaini la kuvuka au la kuutua huo mzigo. Mpaka umekuwa mzigo, maana yake umekaa kwa muda mrefu na pengine hakuna mlango unaoonekana kuleta tumaini la kuvuka au la kutua huo mzigo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mzigo hauwezi kuwa mzigo mpaka uanze kuwa umekaa kwa muda mrefu. Tunazungumzia mzigo wa mambo kadhaa ambayo umeyabeba ndani yako na ungetamani Mungu akujibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo zingatia haya maneno mawili. Hakuna mlango, hakuna tumaini. Hakuna mlango, hakuna tumaini. Umebeba, huoni hata ishara. Kama ulikuwa unaomba labda ofisini upandishwe nafasi, labda ndio kwanza yule mtu aliyekuwa chini yako ndio anapewa nafasi, au anaajiriwa mtu mwingine anakuja kuchukua nafasi yako. Tumaini halipo, limepotea. Ulikuwa unaomba mgonjwa apone, ndio kwanza unaambiwa jamani, kesho anatakiwa apelekwe ICU. Yaani tumaini halipo. Huo unakuwa ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, andika. Mzigo unapokuwa mzito na wa muda mrefu. Mzigo unapokuwa mzito na wa muda mrefu, unakuwa na usumbufu kwenye maisha kwa kiwango cha kuitwa fadhaa. Mzigo unapokuwa mzito na wa muda mrefu, unapokuwa mzito na wa muda mrefu, unakuwa na usumbufu. Hebu sema usumbufu. Unakuwa na usumbufu kwenye maisha kwa kiwango cha kuitwa fadhaa. Kwa hiyo kile kitabu cha tulichosoma cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mzigo na fadhaa. Fadhaa, ule mzigo unaanza kupiga kelele ndani yako. Kwa mfano, ulikuwa unaomba Mungu akupe mume. Umeomba, umeomba, umeomba. Umri unavyozidi kwenda juu, wakati uko kwenye umri fulani ulikuwa unachukulia tu Saa ya Bwana itafika. Unasema Mungu yupo Bwana, atanifungulia tu mlango, saa yake itafika. Lakini umri unavyozidi kwenda, kuna wakati maneno hayatoki mdomoni, yanatoka moyoni. Sio kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sauti haitoki mdomoni tena, inatoka wapi? Inapiga kelele. Yaani ukiingia ndani una feel loneliness. Ulikuwa unaomba na unaamini kabisa hiki kitengo kikibadilika hapa, yani sasa hivi tu mimi najua nitachukua hii nafasi fulani. Lakini ndio kwanza bosi uliyekuwa unaamini kwamba huyu akipewa hii nafasi atanipa, ndio kwanza naye anahamishwa. Kama ni waziri unashangaa ametolewa kwenye waziri amekuwa mbunge wa kawaida. Unasema nitakaa hapa mpaka lini? Sauti, yani hata ukilala ukauchuna. Sio kuna ile unapotezea eh? Yani umeamua kupotezea. Yani unasema bwana liwalo na, lakini ukilala kwa sababu huwezi kuinyamazisha nafsi, nafsi inapiga kelele. Inakukatalia, inapiga kelele au wapi? Na unajiona kabisa kwamba mimi hapa nilipo sipo nilipotakiwa kuwepo. Hiyo sauti ni mzigo. Hiyo sauti ndicho kinachoitwa fadhaa. Kwa hiyo tafsiri ya fadhaa ni mzigo wenye sauti ya usumbufu ndani ya moyo wa mtu. Ukisikia fadhaa ni mzigo wenye sauti ya usumbufu. Nikisema usumbufu, maana yake unaanza kupata stress, unaanza kupata uchungu, unaanza kupata namna ya, yani unatafuta njia nyingine hata mbadala za kusolve hiyo kesi. Lakini Biblia inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kwa nini tumtwike Yesu fadhaa zetu zote? Biblia inasema anajishughulisha na mambo yetu. Yaani mbinguni Yesu hana kazi nyingine zaidi ya mambo yako. Ndio maana tuko hapa kumtwika yeye fadhaa zetu. Kwa ukiona neno fadhaa ni kelele, ni masumbufu ya mzigo ulioko ndani ya mtu. Umesumbuka na mume kwa muda mrefu, umeamua tu kulibeba, unasema huu ndio mzigo wangu, lakini ghafla unageuka, inaanza kuwa sauti ya kelele. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Jambo lingine andika. Nataka nikupeleke kwenye point kadhaa, alafu turudi kwenye ile agenda yetu ya kimaombi. Ile agenda yetu ya kimaombi. Jambo lingine, moja ya kazi kubwa ya Yesu. Moja ya kazi kubwa ya Yesu ni kubeba mizigo ya wote wenye nayo na kuchukua fadhaa. Moja ya kazi kubwa ya Yesu. Kwa nini tunaandika hii point? Unaweza ukaona ni ya kawaida, lakini tunaandika kwa sababu kilichoandikwa kimeandikwa. Tukiandika, macho yanashuhudia, mkono unaweka sahihi kwamba moja ya kazi ya Yesu naye muamini mimi ni kubeba mizigo yangu. Amen. Narudia tena, moja ya kazi kubwa ya Yesu ni kubeba mizigo ya wote wenye nayo na fadhaa. Na fadhaa, kelele, sauti, nenda kushoto, nenda kulia, acha, usifanye, muone fulani, wakati imeandikwa mtumaini Mungu peke yake, usimtumaini mwanadamu. Hiyo sauti inaweza ikawa transformed, ikaenda mpaka ikakupeleka ukaenda kutafuta miungu mingine, ukaanza kugombana na Mungu aliye hai. Lakini nataka nikuhakikishie hii point ni ya msingi sana. Moja ya kazi kubwa ya Yesu ni kubeba mizigo ya wote wenye hiyo mizigo na fadhaa za wote wenye fadhaa. Na kimsingi, kabla sijaenda kwenye pointi nyingine, hakuna mtu ambaye hana mzigo. Bwana asifiwe. Kama umekaa na mtu, muangalie usoni, mwambie usijifanye fulani angekuwepo. Mmenielewa? Unajua kuna mtu ukifundisha hivi, nilisema jana, anasema yani hii jamani, yani ngoja nimrekodie, yani hakuna mtu asiye, tunatofautiana kilo.
Yaani tunatofautiana umebeba kilo ngapi. Sio kama mnaelewa. Na mzigo ni mzigo. Kuna mwingine ana mzigo mkubwa sana wa kilo 100, lakini hazipigi kelele. Ila kuna mtu ana kamzigo kamoja ako kana kilo 10 tu. Halali. Kila anachogusa kamenyanyuka, kanapiga kelele. Kwa mizigo inatofautiana, inategemeana na wewe umeubeba kwa staili ipi. Bwana asifiwe. Wewe una mzigo wa kilo ngapi? Mwangalie jirani yako. Na mengine unajua tunakuwa kama tumepotezea. Una mzigo wa kilo ngapi? Mzigo ni mzigo. Yesu alishasema tunatakiwa tufanye nini? Tutue. Hatutakiwi kubeba. Na narudia tena pointi yangu ile ya kwanza ya msingi wa hili somo. Ukiona Mungu anatuletea somo la namna hii, basi ujue majira yanabadilika kwenye maisha yetu. Anataka kuchange line. Anataka aanze kujibu maswali ya watu kabla hawajapeleka agenda nyingine za kimaombi. Ndio maana anakupa masomo ya staili hii. Wala hayana nguvu ya usiku kukemea. Kwanza tunashughulika na mzigo tuliobeba. Kwa sababu kimsingi huwezi kuishi kwenye haya maisha ukafanikiwa sana kama utakuwa umebeba vitu ndani yako. Maisha jinsi yalivyo, tunabebaga mambo. Unajua huyu watoto wangu, ndugu zangu, baba yangu anaongea sana, mama yangu yuko hivi. Yaani kuna family challenges, eh? Ofisini kwako unasema, oh, mimi ni bosi wangu nimeshamzoea. Yaani yeye akija ataongea, lakini mwisho wa siku nimemzoea. Okay, huyo umemzoea. Lakini kuna kipimo cha mwanadamu kuzoea mizigo. Sio kama mnanielewa. Yaani kuna kipimo cha mwanadamu kuzoea nini? With time utachoka. Na kwa nini Yesu anataka kututoa huu mzigo? Ni kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa umebeba mzigo, ila wewe unaona unaenda vizuri. Lakini ngoja nikupe mfano rahisi kabisa. Hii meza ina mguu wake umeisimamisha, sawa? Huu mguu unaweza ukabeba hii, lakini kadri tutakavyokuwa tunaongeza mzigo hapa, kuna kitu kinateseka huku chini. Sio kama mnanielewa. Ngoja nitoe mfano wa kawaida wa afya ya binadamu. Ukienda kwa madaktari, daktari anakuambia sasa punguza uzito, ila huumwi. Anakuambia punguza tu nini? Uzito. Kwa sababu kadri unavyoendelea kuongeza uzito, kuna damage, kuna uharibifu unaendelea. Baada ya muda unaweza ukapata shida ya miguu, baada ya muda unaweza ukapata shida sijui ya sukari kama madaktari wanavyotuambia. Baada ya muda unaweza ukapata shida ya mgongo, eh? Namuona Dr. Lema yuko pale wa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanza kupata shida ya mifupa. Unajaribu kufuatilia tatizo ni nini, kumbe ulikuwa umebeba nini? Mzigo. The same to mzigo wa maombi au mzigo wa maisha. Unavyoendelea kuubeba sana, unaweza ukasema mimi nabeba tu hivyo jinsi ilivyo, lakini hujui kuna damage. Unaharibika na kuumia taratibu. Na eneo ambalo huwa linakuwa damaged, eneo ambalo huwa linaathirika sana la mtu anayebeba mizigo ni nafsi yake. Na nafsi ikipigwa, mnakumbuka nimeshawafundisha somo la nafsi. Nafsi ikipigwa, uwe na uhakika hata afya ya mwili inaanza kupigwa. Tumaini linaanza kupigwa. Imani ya kuendelea kuishi inaanza kupigwa. Kwa nini? Na hivyo vitu vinaumia taratibu. Wewe hujui, taratibu unaumia. Yesu anataka tutue mzigo ili tubaki salama kwanza kwenye vile vitu ambavyo vimeumia kwa muda mrefu, lakini pia sio stahiki yetu sisi kutembea na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Andika hili jambo lingine, maisha yamejaa mizigo mingi. Maisha yamejaa mizigo mingi ambayo inahitaji kufanyiwa kazi kutokana na mazingira tulionayo na kuepuka madhara yake. Andika hivyo hivyo, nimeshakupa maelezo, kwa Nakupa point ambayo itakaa kwenye daftari lako. Utakapokuwa unataka kufanya maombi ya kutoa mzigo, utaanzia kusoma hizi notes. Maisha yamejaa mizigo mingi ambayo inahitaji kufanyiwa kazi kutokana na mazingira tuliyonayo, lakini pia na kuepuka madhara yake. Maisha yamejaa mizigo mingi ambayo inahitaji kufanyiwa nini? Kazi. Kutokana na mazingira tuliyo nayo na kuepuka madhara yake. Kwa nini nimeweka hili neno kutokana na mazingira tuliyonayo? Maisha yamejaa mizigo mingi kutokana na mazingira tuliyo nayo. Kwa nini nimeweka neno kutokana na mazingira tuliyo nayo? Ni hivi, tuko kwenye mazingira ambayo kiulimwengu tunahitaji kufikiri kwa upya kwa sababu ya globalization au kwa sababu ya utandawazi ulioko duniani. Sisi bado tunaishi kwenye third world country. Tunaishi kwenye nchi na tunaishi kwenye dunia, the third world country, dunia ya tatu huko. Na maisha ya watu wa dunia ya kwanza yameshaingia kwetu sisi kwa watu wa dunia ya tatu. Na kwa sababu hiyo kuna baadhi ya maeneo tayari yameingiliwa kwa sehemu kubwa sana na maisha ya dunia nyingine. Nakupa mfano utaelewa vizuri. Kwa mfano rahisi kabisa, kama uko ofisini kwako na unafanya kazi, utagundua ulipoanza kazi au miaka 5 ya nyuma iliyopita kazini, mambo yamekuwa modernized sana. Yani mambo yameshakuwa, yani benki, si ndio? Benki, mimi saizi sihitaji kwenda kusaini receipt. Nikiingia kwenye simu yangu nalipa ada, naandika tata, na print receipt mwenyewe na watumia. Mmenielewa? Maisha yameingiliwa. Kwa kuwa maisha yameingiliwa, ili tuweze kuyamudu maisha ya staili hii, tunahitaji muda mwingi wa kufikiri jinsi ya kumove forward. Utaupata wapi huo muda wa kufikiri kama umebeba mzigo? Mwangalie jirani yako usoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi ni nyakati Daniel amesema, nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Na maarifa yameongezeka. Maarifa yakiongezeka yanatudai sisi tubadilike, tujiongeze. Kwa mfano rahisi, saa hizi wewe unayefanya kazi unahitaji kuongeza elimu, unahitaji kusoma. Kama una diploma unatakiwa ufanye degree. Kama una degree unatakiwa ufanye masters. Kama una masters unatakiwa utafute hata PhD. Sio kwa sababu unapenda kusoma, ni kwa sababu uhitaji. Yaani uhitaji. Okay, tuache hiyo kusoma sijui masters sijui diploma. Umesoma kadigrii kako fulani na kamekuweka hapo kazini muda mrefu, lakini kuna knowledge nyingine unazihitaji. Utaambiwa bwana, sasa hivi lazima uende miezi 3 kozi. Kuna mwenzetu mmoja ni HR mahali fulani, tunasali naye hapa kila mwezi. Jana akaniambia, da mtumishi, nasikitika imebidi ofisini tupelekwe kozi, sasa hizi niko sijui, kanitajia chuo ambacho yupo. Ni mjamzito lakini inabidi aende chuo akasome, ni requirement. Sasa ndugu yangu, umebeba mzigo na unatakiwa ukasome, shule inaenda. Hem, tupungiane. Kwa mazingira na dunia tulionayo leo, ili uweze kufikiri sawasawa, lazima ujifunze kuitua mizigo. Kuna baadhi ya mizigo inabidi uachane nayo. I am telling you. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna watu inabidi uachane nao. Mwangalie usoni, mwambie kuna mambo inabidi uachane nayo, there is no way. Mbona wengine wamenuna jamani, kwani kuna shida gani humu ndani? Mimi sijaongea ugomvi, nimesema tu. Huo ndio ukweli, kwa sababu next 5-3 years mnaofanya biashara, mnaofanya kazi, na kuambia unaweza ukakuta majira hayakuruhusu wewe kuishi kwenye hayo majira.
Ili tupate maarifa, ili tupate maelekezo. Maana saa hizi kwa ajili ya mizigo ulionayo, hata Mungu akisema usikii. Sio kama mnanielewa. Mtu mmoja hapa, ngoja nimtanie. Mtu mmoja hapa jana ameenda kwenye semina kule Cathedral saa 12, anatuma message, jamani, yani mimi sijui niko wapi, yani nimejikuta tu ghafla niko huku kanisani, afu hapa naona hamna kitu kinachoendelea. Yani yuko kwenye grupu, tangazo lipo, asubuhi nimetuma message, kasoma, maana mimi napitiaga wanaosoma mule ndani, kasoma, alafu jioni katoka ofisini kaenda pale Cathedral anasubiria semina tuanze. Hiyo ni alama kwamba umepanda boda boda, unaiambia nenda kushoto, yenyewe inaingia kulia. Wapendwa, tunacheka tunazungumza hapa, lakini kuna vitu inabidi tuvishushe. Mmenielewa eh? Kuna vitu inabidi tuvishushe ili tulee watoto vizuri, ili tufanye kazi vizuri, tufanye biashara zetu vizuri. Eh? Mwingine akatuma message, hey, mtumishi, kwani ndio tunaanza leo? Unaona kabisa hapa watu wana mizigo. Mimi nilikuwa sijui kama tunaanza leo, lakini message nimetuma, alafu nilituma zile zinazoenda kwa mmoja mmoja, na akajibu amen, niko tayari. Najiandaa kwa maombi. Alafu jana jioni wakati tumetuma ile broadcast jioni, akasema hey, kumbe tunaanza leo, lakini amejibu asubuhi. Rundo la mzigo. Nikwambie hili somo ni kati ya masomo muhimu sana yatakayokusaidia. Kwa sababu sasa hivi Mungu anasema na watu. Mungu akisema na wewe una mzigo hutasikia. Ukiambiwa uondoke hapa hutaondoka. Wangapi wananielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Very important point. Kutokana na mazingira tulionayo na kuepuka madhara. Unaweza ukakaa ofisini unaandika kitu, umepewa kazi, labda ni document unatakiwa kuiandaa au ni vitu fulani unatakiwa kuviandaa, unaandika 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 unaandika, lakini unachoandika pale sicho kilichoko kwenye moyo wako. Yaani moyoni uko mbali. Mimi mwezi mmoja kabla sijaanza hizi movement za huduma nilikuwa Dar es Salaam. Unajua nilikuwepo hapa wiki mbili, alafu nikaenda Mwanza, alafu nimerudi hapa tena, alafu naenda Arusha. Nilienda bureau change moja. Nilikuwa natafuta dola. Nikaenda na T shillings. Nilikuwa nataka dola 600. Yule dada alinipa dola 1800. Amecalculate vizuri, anaandika kabisa kwa peni yake. Nimempa kopi, amepiga kopi kitambulisho, nimesaini, amechukua. Kuna ile receipt ni benki, receipt na jaza kabisa na saini, anasoma, namrudishia kwa furaha kabisa, tunacheka mdomoni. Amenipa dola 1800 wakati mimi nilitaka dola 600. Hebu muangalie jirani yako. Sio unaweza kusema ni majibu ya maombi. Unajua dola 600 ni kama milioni 1 na laki chache. Dola 1800 milioni 3 na zaidi huko, karibu milioni 4. Alafu yani vizuri kabisa, na tunaongea kabisa mdomoni hivi. Huko mimi ninaona krrrr, mbona zimezidi hizi? Nikaacha, nikasema aba mtu kaguswa sadaka unajuaje? Kwa hiyo nikasema ngoja nitulie kwanza. Pengine baadaye ataniambia mtumishi, na sadaka yangu nimeamua niiweke hapo juu. Lakini nikachukua, nikashika, yani mpaka machozi yalikuwa yananilenga. Nikamwangalia yule dada. Baadaye nikamwambia, umenipa shilingi ngapi? Akasema, si ulitaka 600? Nikamwambia eh. Lakini hili burungutu lote hili ni 600. Unajua anataka kuanguka. Yaani alishtuka pale ndani kwenye kidirisha kile. Nikasema Mungu wangu. Basi Nikamwambia basi chukua dola 1200 hizi hapa, mimi nachukua 600 za kwangu ndio nilizo saini. Hebu mwangalie jirani yako afu mwambie ungekuwa wewe na mizigo ulionayo. Yaani na mizigo ulionayo ungekuwa wewe yani. Ungeona oh Bwana amenionekania nje nje. Ungeingia dhambi ya wizi bila sababu. Mwenzio ana mzigo. Yule dada alilia. Kama anataka kuanguka alilia kwa uchungu mwingi. Nikamrudishia zile fedha, akashukuru sana. Akasema kaka, naomba namba yako. Nikamwambia mwenyewe ushaanza kunionyesha stress hapo, unataka namba yangu sasa hizi tutasumbuana tu. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikwambie makosa mengi tunafanya hasa sisi watu ambao tuko kanisani kwa sababu tuna mizigo mingi ndani yetu. Wengine hata hawaji kuomba, sio kwa sababu hawana muda, sio kwa sababu wamebanwa, wamezidiwa. Wana mavitu, wamecarry burdens kwenye mioyo yao. Nyanyua mkono wako mmoja, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya wiki hii. Beba mzigo wangu sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nisaidie e Bwana Yesu, sawa sawa na neema yako, sawa sawa na upendo wako, katika jina la Yesu. Alafu sema amen. Mungu akukumbuke. Sasa tutaanza kipengele kingine hapa cha andika kwa herufi kubwa. Sasa hiki ndio tutaenda nacho kuanzia kesho. Sababu ambazo zinaweza kufanya ukakosa majibu ya maombi na maombi yakawa ni mizigo kwako. Sababu kadhaa. Hii ndio nilisema tungeanza leo, lakini ninafikiri Roho wa Bwana anatamani leo tufanye kitu kingine cha kimaombi. Lakini andika tu hiyo heading, sababu ambazo zinaweza kufanya ukakosa majibu ya maombi na ikawa mzigo kwako. Kuanzia kesho tutaanza sasa. Tuna siku tatu zimebaki, Kesho mpaka Ijumaa tutafanya hizi sababu kadhaa. Hizi zitatupa agenda nyingi sana za maombi hapa. Hii ya kwanza tu tayari nimeshaona leo agenda kama 4 kwenye sababu moja tu ya kwanza. Sasa nakurudisha tu kinyume nyume ili tuingie kuomba. Nimekuahidi kwamba tutaomba hapa mwishoni. Narudi kule mwanzoni. Mzigo mkubwa tulionao, mzigo mkubwa tulionao wa kwanza ni mtiririko au mlundikano wa maombi mengi ambayo hayajajibiwa. Na nikakufundisha jana wale waliokuwepo kwamba Danieli siku 21 amejipanga kuomba, lakini malaika Mikaeli anakuja kumpa taarifa, anamwambia Danieli, wewe mtoto upendwae na Mungu, upendwae na Mungu, nimekuja nikupe nini? Ufahamu. Maana yake yule alikuja kumjibu Danieli kwa nini hatajibiwa maombi yake ya siku 21. Amekuja kumjibu Danieli. Pengine Danieli angeendelea kuomba tu asubirie mpaka Bwana atakapojibu, lakini kumbe amekuja ndio maana anasema nimekuja nikupe nini? Ufahamu. Ngoja tusome ule mstari, si mko tayari? Alafu tutaomba hapo kama dakika 10 hivi, si ndio? Danieli sura ya 10. Ngoja tuangalie hapa. Waliokuwepo jana tuliandika hiyo Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hapa kuna kitu lazima Mungu akifungue ili tupate neema. Amen. Ni saa ya maombi, watu wa Mungu. Anasema hivi, akaniambia, ule mstari wa 11 Danieli sura ya 10. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Hebu sema, maneno yako yalisikiwa.
Maana yake maombi yako yalifanya nini? Yalisikiwa. Sasa mstari wa 14 anasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Amekuja kuleta majibu. Lakini anasema huo mstari wa 13, mmoja wa wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Very simple. Mfalme wa Uajemi alinipinga. Hebu sema alinipinga. Sema kwa sauti, alinipinga. Kwa hiyo kuna maombi mengi sana yamebaki kwenye kupingwa hapo kwa mfalme wa nini? Wa Uajemi. Au wafalme wa Uajemi nilikupa simple, nikakwambia kuna kitu kinaitwa three heavens, mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni hii mbingu tunayoiona ni atmospheric. Oh, hii hapa. Mbingu ya pili ndio mbingu ya vita, the second heaven. Nenda tu kwenye YouTube au nenda kwenye mtandao kaandike pale Three Heavens by Kenneth Hagin. Kuna mchungaji mmoja wa Kimarekani anaitwa Kenneth Hagin amefundisha hicho kipande cha Three Heavens, mbingu tatu. Nenda kasome vizuri, utaelewa hizi mbingu zinavyofanya kazi. Siku nyingine nikichambua chambua nikipata notes zangu nitaleta hilo somo rasmi, somo kama somo. Lakini ni somo muhimu sana jinsi mbingu tatu zinavyofanya kazi. Sasa hapa tunaangalia mbingu mojawapo inaitwa mbingu ya pili. Hii mbingu ya pili ndio ambayo imeficha wale wafalme wa Uajemi. Ukisikia Paulo kwenye Waefeso anasema wakuu wa giza hili. Sawa? Wakuu wa giza hili. Huku chini ni jeshi la pepo wabaya, lakini kuna wakuu wa giza hili. Wale wakuu wa giza hili ni manguvu ya giza na malaika wale waliotupwa. Unajua mbinguni baada ya ile vita shetani alirushwa duniani kama joka. Alivyorushwa kama joka hakutupwa peke yake, alitupwa pamoja na malaika. Biblia inasema yule joka wa zamani akatupwa na malaika zake. Wale malaika wengi walijigawa, kila mmoja alipewa kazi yake ya kufanya. Mojawapo ya malaika walikaa kwenye mbingu ya pili. Kazi yao ni nini? Kuzuia majibu ya watu. Kuna kupeleka maombi kwa Mungu, hakuna kinachoweza kuzuia maombi yako kufika kwa Mungu. Yesu alishasema ombeni nanyi mtapewa. Swala la kuya download yaje, hiyo ni kesi nyingine, inabidi tuombe. Kuna upinzani. Huyu malaika tayari ameleta majibu, lakini anakutana na upinzani. Nilipokuwa nasoma na kuandika hicho kitu, ndio nikaanza kuona watu wengi sana maombi yetu yamezuiliwa. Unajua ni kama barua imeshatoka hazina, utumishi ya cheo, imekuja. Kuna mbingu moja hiyo inaitwa nini? Kuna mbingu moja huko kwenye makazi hiyo, masijala. Hem, tupungiane. Iko pale masijala imekaa mpaka watungue watu wa masijala ili ichomoke ije. Bosi ukimuuliza anasema bado haijafika. Ukiuliza kule utumishi, mbona tulishaileta barua yako mwezi mzima? Umekaa pale. Usiposhughulika na wale wa masijala, utaitafuta sana. Ndio ilivyo mbingu ya pili imezuia. Kwa hiyo kuna majibu ya watu wengi sana hapa. Kuna watoto, kuna waume, kuna wake, kuna kazi, kuna ndoa, yaani kuna vitu vingi, kuna fedha, kuna utajiri, kuna vitu vingi viko kwenye mbingu ya pili. Sisi tuna mamlaka juu ya malaika, tuna uwezo wa kuwatiisha malaika. Hiyo ndio value ya mwanadamu. Mwanadamu amepewa nguvu ya kuamuru malaika, fanya fanya. Tuna hiyo nguvu. Ndio maana sasa sisi haijalishi ni malaika gani, kama ni malaika wema wale wa Mungu wakiletwa, tuna uwezo wa kumwambia nyosha upanga, fanya hivi. Lakini malaika wale wa giza, tuna mamlaka ya kuamuru waachie vya kwetu. Nani amenielewa hapa? Nimekuwekea hilo likae moyoni mwako, utengeneze imani, tuombe. Tunasafiri, tunaiendea mbingu ya wapi? Ya ngapi? Ya pili. Kuisemesha majibu ya 2019, majibu ya 2018, majibu ya 2017. Yule aliyetuma jana email, aliyetumiwa email, majibu yake ni ya tangu 2019 alivyomaliza chuo.
Tayari mbingu zilishampa interview na kazi, lakini amekuja kuyapata jana 2022, miaka mitatu. Kwa nini sisi tusiende kuyatungua? Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Nimeshakuwekea imani ndani yako. Funika tu macho yako. Alafu anza kufanya kitu kinaitwa meditation. Flashback, how many prayers have not yet answered? Maombi mangapi ambayo umekuwa ukimuomba Mungu mara kwa mara bado hayajajibiwa? Funika tu macho alafu yafikirie hayo. Yafikirie kwanza hayo. Yaangalie hayo. Ona yale ambayo uliona dalili kabisa. Yaani kwamba ili tayari tayari tayari, alafu ghafla limekimbia. How many prayers umeziomba mara kwa mara? Funika tu macho, anza kufanya hiyo meditation. Nilimuomba Mungu nipate hii nafasi. Nilimuomba Mungu nianzishe hii biashara. Na Mungu ni kama alishanipa, lakini mbona haijatokea? Wakati unafanya hiyo meditation ndio tunaenda kudownload hicho ambacho unakiona sasa. Nyanyua tu mkono mmoja juu kabisa kule kwa Mungu juu mbinguni. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa nguvu ya neno lako. Asante kwa mamlaka ambayo unanipa katika damu yako, katika jina lako na katika neno lako. Baba wa rehema, jioni hii ya leo ninapoingia patakatifu pako kwa ajili ya silaha, naomba rehema yako, naomba toba kwako katika damu ya Yesu. Unisamehe Bwana, unirehemu Bwana, kila unachotazama ambacho hakikupendezi wewe, ambacho hakikupendezi wewe, naomba unirehemu, naomba unisamehe. E Yesu, saa hii kwa kuwa wewe una msamaha, una rehema, una huruma nyingi, ninaamini kwa hakika umenisamehe, umenipa na rehema yako na huruma yako. Saa hii e Bwana, sawa sawa na neno lako, wewe umesema twaeni silaha. Sema wewe umesema twaeni silaha mpate kumshinda yule mwovu na siku za uovu. Jioni ya leo nazikumbuka zile agenda nilizowahi kuomba zilizozuiliwa kwenye mbingu ya pili. Saa hii e Bwana, katika neema hiyo, katika uweza huo, naibeba silaha ya moto na upanga wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu na jina la Yesu na malaika wa vita. Saa hii naiendea ile mbingu yenye mlango wa majibu ya maswali yangu, ya maombi yangu. Saa hii naiendea, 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 naiendea. Sema naiendea, ndio. Sema naiendea saa hii, saa hii, pale ambapo majibu ya maombi yangu yamewekwa, saa hii naamuru malaika wa jeshi la Bwana, fanyeni vita. Sema fanyeni vita, fanyeni vita, fanyeni vita, fanyeni vita, fanyeni vita, fanyeni vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa hii naamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Haya, nyang'anya, nyang'anya, ndio. Pambana, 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 ndio. Pambana, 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 ndio, pambana, ndio. Dai, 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 dai. Dai vya kwako, dai vya kwako, dai vya kwako, ndio. Dai vile vya kwako, dai vile vya kwako, ndio. Nyang'anya, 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 ndio. Aliyeomba ndoa yake, aliyeomba kurudishiwa fedha yake, aliyeomba kurudishiwa vya kwake, aliyeomba ofisi, ofisi, Ofisi ndio, biashara, biashara, faida, faida ndio, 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 ndio. Kila kilichozuiliwa, aliyeomba kwa ajili ya ndugu zake, aliyeomba kwa ajili ya familia yake, aliyeomba kwa ajili ya ndugu zake, aliyeomba kwa ajili ya ukoo wake, aliyeomba kwa ajili ya kanisa lake, aliyeomba chochote kilichozuiliwa, kilichozuiliwa, waachie, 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 ndio. Nyang'anya, nyang'anya, fanya vita, fanya vita, ndio, fanya vita, fanya vita, fanya vita, ndio. Enyi mbingu ya pili, mliozuia watu wa Bwana, mliozuia watu, mliozuia watu, mliozuia watu na vya watu, enyi mliozuia watoto wa huyu mama, watoto wa huyu baba, mliozuia watoto wa huyu binti, mliozuia watoto wa huyu kijana, mliozuia, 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 achia saa hii, ndio, achia saa hii, ndio, achia saa hii, ndio. Majibu, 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 ndio, majibu ya maswali yetu yaliyozuiliwa, achia. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 ndio, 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 ndio. Endelea, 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 kamata, kamata, ndio. Waachilie, ndio, wataachia, ndio, wataachia, ndio, ataachia, ndio. Malaika Mikaeli, ninakutuma mpaka mbingu ya pili, nenda ukakamate wale waliozuiliwa, nenda ukakamate vilivyozuiliwa. Kuna mtu amesubiri uponyaji wake kwa muda mrefu, amesubiri uponyaji wa ndugu yake, amesubiri uponyaji wa familia yake, amesubiri kwa muda mrefu. Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, achia, achia, achia majibu yake, ndio, achia majibu yake, ndio, achia, achia majibu yetu yale tuliyoomba kuanzia Januari, Februari, Machi, Aprili. Tumeenda semina mbalimbali, tumeenda kanisani kwenye ibada mbalimbali, tumetoa sadaka, tumeomba mara kwa mara, lakini shetani umezuia, shetani umezuia. Achia, achia, enyi malaika wa vita, piga, piga hiyo vita. Enyi malaika wa vita, pigana na wanaopigana, pigana na walioshikilia, pigana na waliozuia, pigana, pigana nao, pigana, pigana saa hii, ndio. Na kuagiza malaika Mikaeli na jeshi lako lote, piga, piga, waachie, ndio, piga, piga, waachie, ndio, piga, piga, waachie, ndio, piga, waachie, waachiliwa, ndio, waachilie majibu yetu, ndio, achia, achia, achia hiyo document, ndio, achia hiyo document, ndio, achia hicho kipawa, achia hiyo majibu yake, ndio, achia hiyo majibu yetu, ndio, achia hiyo majibu yetu, ndio, achia, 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 ndio, achia, achia, achia. Tumechoka kubeba huu mzigo, tumechoka kubeba huu mzigo, tumechoka kubeba huu mzigo, tumechoka kusubiri, tumechoka kusubiri, tumechoka kubeba huu mzigo. Achia, achia, ndio, achia majibu yangu, achia vya kwangu, ndio, achia vya kwangu, ndio. Mungu alishatoa, Mungu alishaachia, Mungu alisharuhusu, Mungu alisharuhusu vya kwangu, Mungu alisharuhusu vya kwangu. Achia wewe adui, achia, achia kwenye hiyo mbingu, funguka, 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 ndio, funguka. Yes, ndio, ndio, ndio. Naona mbingu zikiwafungukia watu hapa. Naona mbingu zikiwafungukia hapa, ndio. Naona watu mbingu zikiwafungukia hapa, ndio. Zile fedha zilizokamatwa, ndio. Ile hela yako iliyozuiliwa, ndio. Ili ikusaidie kujenga, ikusaidie kumaliza huo mradi, ikusaidie, ndio, ile fedha. Naona mbingu za watu zikifunguka. Naona mbingu za watu zikiachilia, ndio. Naona mbingu za watu zikifunguka, ndio. Naona mbingu za watu zikiachilia, ndio. Zikiachilia watoto, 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 ndio. Watoto, ndio, watoto. Familia zikiachiliwa, ndio. Familia zikiachiliwa hapa. Familia zikiachiliwa hapa, ndio. Familia zikiachiliwa hapa. Naona familia zikiachiliwa hapa, ndio. Naona ofisi zikiachiliwa hapa, ndio. Vyeo vikiachiliwa, ndio. Vile vyeo vyako cha kwako walishajibu? Hapana, tayari walishajibu, ndio. Walishajibu, ilishajibiwa, vilishajibiwa, vilishajibiwa. Azuiaye yoyote, azuiaye yoyote, achia vya kwetu, ndio. Achia vya kwetu sahi, ndio. Achia vya kwetu, ndio. Achia vya kwetu, ndio. Achia vya kwetu, ndio. Achia vya kwetu, ndio. Achia. Kikao cha mbinguni kilishakaa.
Kilishakaa kwa ajili ya majibu yako. Kilishakaa kwa ajili ya majibu yako. Kikao cha mbinguni kilishakaa kwa ajili ya majibu yako. Maamuzi yametoka, yamesema huyu mwanangu mpendwa anastahili kupata majibu yake. Nani wa kuzuia? Nani akupinge? Nani apinge? Bwana ameshasema ndio. Nani apinge? Bwana ameshasema. Tunakunyanyulia Yesu, tunakukumbusha Yesu, maombi yetu, ibada tuliyokuletea ile tarehe 1 kwenye hili eneo, tunainyanyua kwako, tunainyanyua kwako Yesu. Ile ibada tunainyanyua kwako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Achia majibu yao, ndio Jesus, ndio. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono miwili juu kabisa. Yes Lord, ndio. Kama kuna maombi muhimu ambayo umeyafanya katika mwaka huu, ni haya maombi ya siku hizi 5. Ni maombi yaliyobeba majibu ya watu sana. Yuko Mungu juu mbinguni asikiaye maombi yetu. Kwa hakika atakujibu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kila kilichokusudiwa lazima kifunguliwe. Kuna watu wanatakiwa kusaini cheki. Kuna watu ambao mikono yao inatakiwa kusaini document fulani, lakini adui ni kama amezuia, havitazuiliwa tena. Jesus, Jesus. Mpe Mungu ibada, mpe Mungu ibada. Yes Lord.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yangu.
Jesus. Yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
Mwadhimishe Mungu, mwadhimishe Mungu. Mwadhimishe tu Mungu, muamini Mungu ndio. Kuna watu wanaanza kuona kama wameshajibiwa.
There is God in heaven who hears all of our prayers.
Kuna watu amani imeingia kwenye moyo wako. Usizuie hiyo amani, usizuie hiyo amani.
There is God in heaven who answers all of our prayers.
Kuna mtu unasikia ndani yako amani imeachiliwa. Mwingine unasikia machozi, mwingine unasikia kulia. Hiyo ni ishara ya kwamba majibu yako njiani.
Whenever we call him, and he answers.
Jesus, Jesus.
Ninapoomba asikia maombi yangu.
Asikia. Yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Yes Lord.
Ujibuye kwa moto, ujibuye kwa moto. Baba, Baba, umwaminifu,
Usikiae
maombi, ujibuye kwa moto.
sema ninapoomba nina asikia,
Wasikia, anajibu.
unajibu. Ninapoomba
Tunapoomba
wasikia maombi. Shangilie Bwana kwa makofi ya shukrani. Hallelujah. Yes Lord, yes Lord. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kwa kuwa wewe mwenyewe kwa njia ya damu yako ulitununua ukaishinda mauti. Jioni hii ya leo tunaomba rehema yako, tunaomba toba kwako juu ya dhambi yoyote ambayo imefanyika inayofungua mlango wa madai ya damu na uhai wa watu, mauti za ajali na damu za watoto wetu. Baba wa rehema, tunaomba rehema yako jioni hii ya leo. Tunalipa gharama ya madai yoyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa tunaweka ukomo wa hizo mauti za familia moja na mtu mmoja mmoja, mauti za watoto, ajali za watoto tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua sadaka yako nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao ambao wamesema ndio kwako na wamekuja kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Tumeona faida ya kukukimbilia we Mungu. Basi uzikubali sadaka zetu jioni ya leo tunazokuletea, zifanyike kuwa alama na manukato mazuri mbele ya uso wako. Ukatukumbuke Mungu katika maombi ambayo tumeomba, ukatufadhili na kutuhifadhi katika neema yako na ukuu wako. Wajalie watu hawa Mungu, walinde usiku wa leo, watunze dhidi ya mateso ya adui shetani mlaaniwa, walinde na maroho mabaya yanayokuja kwa njia ya ndoto. Lakini Mungu waamshe tena kesho asubuhi wakiwa vizuri kabisa, na wafike tena jioni kwa ajili ya utukufu wako. Wajalie na wenzetu ambao wamezuiliwa kuja kwenye maombi haya, Mungu wafungulie mlango, wape neema e Bwana, ili nao waweze kushiriki hii neema katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Basi pokea baraka ya Mungu. Yeye Mungu aliyekuleta katika madhabahu hii jioni ya leo ndiye anayeweza kubariki. Basi Bwana Mungu na akubariki na kukulinda. Na Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Basi karibuni waimbaji kwa ajili ya sadaka. Tutoe sadaka zetu. Mungu awabariki. Tutaonana siku ya kesho ya tatu.
Nimemwona Bwana,
Na wewe unayepewa lifti sasa usikimbie kimbie, subiri magari pale nje.
nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa Na mvua ya baraka. Oh, ameniambia, ameniambia mambo ya maisha,